Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda ujue kwamba cheo chochote ulicho nacho yuko mtu alikuwa nacho, au nafasi yoyote ulionayo leo ni alikuweko mtu ambaye alikuwa kwenye hiyo nafasi. Kama we ni rais, fahamu kabisa hiyo nafasi wewe sio wa kwanza, alikuweko rais na walikuweko marais. Kama we ni waziri, jua kwamba kuna mawaziri walikuwepo katika hiyo nafasi. Kama wewe ni spika wa bunge, fahamu kwamba kuna maspika wa bunge wamepita, walikuwepo hapo katika hiyo nafasi. Kama wewe ni diwani, jua kabisa wako madiwani walipita na walikaa katika hiyo nafasi ulionayo. Kumbe ujijue kwamba wewe si wa kwanza kukaa katika nafasi yoyote ya utawala ulionao. Kwa kufahamu hivyo, unatakiwa ujue kwamba tumepewa kuishi mara moja. Kama mwanadamu amepewa kuishi mara moja, ni vema sana katika nafasi ambayo Mungu au wanadamu wamekuamini nayo uitumie vizuri, ufanye mambo vizuri, utengeneze watu watakaosimama pamoja na wewe wakisema mtu huyu ni rais, lakini pamoja na kwamba ni rais amefanya mambo moja, mbili, tatu mema. Usipende kupongezwa ugaidi au ubaya ukaona kwamba hapa ndo hadhi yangu. Hapana. Unatakiwa ufahamu kwamba ugaidi wowote, ubaya wowote utakaoendelea kuufanya kwenye nafasi na cheo ulicho nacho, baadaye kitakuletea madhara wewe na kizazi chako. Amini kwamba mamlaka yoyote ulionayo ni Mungu alipenda uwepo kwenye hiyo mamlaka, na pia Mungu alikuamini kwamba ukae katika hilo eneo. Kama Mungu amekuamini ukae katika hiyo mamlaka, katika hicho cheo, ni vema sana uishi kwenye kanuni za kimungu, uishi kwa kutenda haki. Ukisema mimi nimebeba mambo mengi, kwa naziba masikio, sitasema, sitaongea, sitasema lolote, haina shida, ila fahamu kwamba hapo ulipo unapita, wako watu walipita. Katika Biblia tunawasoma wafalme wengi waliofanya vizuri, walipendwa na Mungu, walipendwa na watu. Waliofanya vibaya walichukiwa na watu, na pia Mungu aliwang'oa katika zile nafasi ambazo walikuweko. Tusome katika Samueli 15 mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwambia Sauli. Naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninausikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wao watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Sauli alichaguliwa na Mungu kuwa mfalme, lakini kitendo tu cha kukiuka agizo la Mungu, hicho kitu kikafanya yeye aondoke kwenye kile kiti na Mungu kumkataa kabisa, pamoja na kwamba Samueli alijaribu kumwombea maombi, lakini alikataliwa na Mungu. Wewe umepewa nafasi, Ya kutunza watu, ya kuongoza watu, ya kuongoza tuseme familia yako. Unapofanya mabaya, Mungu hatanyamaza mpaka mwisho. Iko siku na wakati usiozani, hayo mamlaka utaondolewa kwenye hicho kiti, hautakuweko. Atapewa mtu mwingine atakayestahili mbele za Mungu. Sauli alikaidi kwa ubovu wa moyo wake, akawa anasema ni watu waliosababisha kwamba tuache kondoo, tuache mbuzi, tuache ng'ombe ili tumtolee Mungu sadaka. Mimi nikwambie kwamba mamlaka yoyote ulionayo, jitahidi kuyatumia vizuri ili Mungu anayeishi akupende na watu pia wakupende. Usipofanya hivyo, unakiuka sheria za Mungu na kuwatesa watu wa Mungu. Mungu hawezi kunyamaza. Unapotesa watu wa Mungu, Mungu hawezi kunyamaza. Iko siku utakufa vibaya, utaondoka vibaya kwenye hicho kiti. Tuna mifano, kina Sauli walikuwa wafalme, walikuwa ni marais wale, lakini wakaondoka vibaya kwa sababu ya kukiuka masharti ya Mungu na kushindwa kuishi vizuri na watu. Mi nadhani ni kweli ni sauti ndogo sana hii ambayo pengine haiwezi kusikilizwa, ikapuuzwa, na ukiangalia ni kama mwanamke hivi, lakini neno la Mungu halijipingi. Muhimu sana kujua hayo. Amen.